Kwaresma kwa hatua. Hatua ya 10. Ninakiri tena mimi ni mdhambi. Leo ni siku nyingine ya hatua zangu. Ninaendelea kutembea kwa hatua, na leo ninaifikisha hatua yangu ya 10. Ndiyo kusema nakamilisha 10 la kwanza la hatua zangu. Ninasonga mbele pasi hofu. Na kwa nini pasi hofu? Kwanza, na kwa namna hiyo ndiyo hapo ninapogundua kwamba mimi ni mdhambi. Na hapo ndipo ninapokumbuka swali la mmoja wa walimu wa kiroho aliyewahi kuniuliza swali gumu lakini lenye maana kubwa sana katika hatua zangu. Aliniambia, kwanza, najua katika maisha yako unatamani sana kumwongokea Mungu na umeshafanya hivyo, lakini hebu nikuulize swali. Nami nikamwambia niulize. Akaniuliza, je, kabla hujamuongokea Mungu ulikuwa mdhambi? Nikamjibu ndio. Akaendelea kunidadisi na kuniuliza, na sasa je, uko mdhambi vile vile? Nikamjibu, bado ndiyo, nakiri niko mdhambi. Akaniuliza tena, vipi tofauti ya sasa na kabla hujamuongokea Mungu? Nikamwambia, kabla nilikuwa mdhambi niliyekumbatia na kuifuata dhambi, lakini sasa mimi ni mdhambi ninayekimbia kutoka katika dhambi, kwani ninajua tena na tena kutenda dhambi ni jambo la kawaida, lakini kushupaa katika dhambi ni jambo la kishetani. Hapa ndipo ninapokumbuka busara nyingine ya kiroho ambayo mwalimu yule yule aliwahi kuniambia kwamba usijivune dhambi yoyote, Mungu anatuhifadhi tu. Mungu anatuhifadhi tu, na angelitaka kutuumbua mbele ya watu, tena kutuadhibu katika ovu, tusingesimama hata mmoja mbele ya watu, na pengine tusingekuwa na heshima yoyote. Hivi ni afadhali tunavyositiriwa na Mungu dhambi zetu. Sali ili Mungu azidi kukutendea kwa moyo, ili ubaki hata na heshima kidogo, japokuwa si heshima halali, kwa kuwa kujificha katika dhambi vile vile ni kumkosea Mungu heshima. Elewa, katika maisha usipende kuwa mkali sana kwa makosa ya wenzako, kwa kuwa sote tunayo ya kwetu. Lakini vile vile usisite kuungama dhambi zako, kwani huijui siku utakapoitwa au kutwaliwa kutoka katika dunia hii.
na kuitwa mbele ya kiti cha haki, na hapo ndipo itakapofika siku ya hukumu. Mara zote kabla ya kuungama dhambi, hakikisha unakiri na kuomba baraka, kwani kuomba baraka kwamba ukimwambia padri unibariki kwa kuwa mimi ni mdhambi, anakutia nguvu na kukuimarisha ili uendelee kuwa mwema. Kumbe busara hiyo inanikumbusha ukweli juu ya maisha yangu. Na leo ninapotembea tena kwa hatua, ninayo mengi sana ya kutafakari juu ya hali yangu. Ndio maana mara zote ninasali sala ya kumwomba Mungu anisamee mimi niliye mdhambi, lakini zaidi sana aninyooshe njia. Haijalishi ninajua pia nitadondoka mara ngapi, bado Mungu ananialika kutubu kweli. Na hapo ninatembea nikiangalia pande zote, ninatazama na ninaendelea kusonga mbele nikitafakari. Na hapo ndipo neno la Mungu linanijia likinisemesha. Marejeo ya waraka kwa Warumi sura ya 6 aya ya 6 ikiniambia, tunajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo ili hali ya dhambi isikaribie, kusudi tusiwe tena watumwa wa dhambi. Na hapa ndipo ninapotafakari kama mwanafalsafa fulani aliyesema, usingizi usikufungie macho kabla hujachunguza uliotenda mchana kutwa, kwamba nimekosa nini leo, nimefanikiwa katika lipi, nimezembea kutimiza wajibu wangu upi, je, ninapaswa nitende lipi? Lakini ninajua kwamba pia ninapaswa kuungama. Lakini je, ninapoungama hasa mimi mdhambi, je, ni mara ngapi nimekuwa nikiungama kwa dhati? Na je, mara ngapi pia nimepokea komunyo takatifu na dhambi kubwa tena na ndogo pia? Au wakati mwingine ninaahirisha kuungama. Mara ngapi pia nimeungama kwa kupurukusha sana? Nimeungama nikitaja juu juu tu bila masikitiko yoyote. Nimekuwa mtu wa purukushani tu. Maswali haya yananitafakarisha tena. Ninapoona kwamba ninahitaji nguvu, ninatazama mkoba wangu. Nachukua tena Biblia takatifu na kuifungua. Na hapo ndipo ninapofungua Zaburi ya 51, nikiisali kwa sauti huku nikiwa ninatembea, nikimwambia Mungu, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli hiyo iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoipanda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana upendezwi na dhabihu, au ningeitoa wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, E Mungu, hautaudharau. Utendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki, na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Amina. Ninapomaliza zaburi hii, Zaburi ya Daudi, anapomsihi Bwana amhurumie, nami vile vile ninatembea nikiomba huruma ya Mungu, nikijitahidi kusonga mbele zaidi ili nifikie huruma.